Naitwa Vivian Bombwe, natokea Buza ambapo ndio dadangu anapoishi, lakini mimi natokea Morogoro mjini. Mimi nilikuwa naumwa tangia 2015, nimepitia sehemu nyingi nyingi kwa ajili ya kutafuta uponyaji, lakini sikufanikiwa.
Ndio.
Ni siku moja tu ambayo siwezi kuihadisia na sikutegemea, kwa sababu mimi nilikuwa sijui au nikifungua hapo nitaipata, nilikuwa sijui chochote. Lakini kutokana na maombi na yale maneno nilijikuta yani najisikia kitu fulani, yani kwamba endelea, japo mtoto alikuwa ananiambia toa sio hapo, toa sio hapo, lakini nikamwambia mimi nataka nisikilize hapa, mbona kama nasikia kitu. Basi baada ya kusikiliza pale nikawa nasikia kama chango linaniuma, chango linaniuma. Basi niliposhika redio tu ile nikasema kama yule mwanamke alishika pindo tu la nguo, kwani mimi nikishika redio haitofaa? Basi baada ya kushika tu ile redio nikasikia hali fulani. Sasa wakati anataja zile namba, mimi bado nilikuwa kwenye bubujiko. Nikashika simu ndogo, maana simu kubwa angalau mpaka nitoe password sasa hivi. Nikaandika ile namba, nilipoandika ile namba nikampigia. Akaniambia una maji? Nikamwambia ninayo. Akaniambia shike maji kwa imani. Nikashika ile maji kwa imani. Akaniambia tayari tayari kunywa, nikamaliza. Akaniambia nenda kanawe. Nikaenda kunawa. Nilivyonawa, kwa sababu mimi sikaagi bila kuvaa kitambaa au pedi. Akaniambia nenda kanawe. Nimeenda kunawa, akaniambia lala hivyo hivyo. Huwezi amini, huwezi amini ninachokizungumza siku ya leo. Zote zikakauka. Basi baada ya hapo nimekaa kama siku mbili siku tatu, sikumwambia dada kwamba kuna kitu kimetokea. Ataniuliza ulifungulia wapi? Sikutaka kumwambia kwanza. Baadaye akaniambia mbona kama leo uko na furaha? Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia hamna dada. Kwa nini unajisikiaje? Nikamwambia hamna dada. Nikabidi nimwambie nimepona. Nimepona. Umepona kupitia wapi? Nikamwambia kupitia tu redio ndio nimepona. Mmoja akashangaa. Tumekaa siku ya tatu, siku ya nne, kwa sababu mume wangu tulikuwa tuwasiliani tena. Akanipigia simu mwenyewe akaniambia Jumapili, kwanza Jumamosi nakutumia hela. Fanya vitu vyako vyote, nenda saluni, Jumapili urudi nyumbani. Sina mengi ya kusema, lakini kupitia madhabahu hii kweli Mungu anatenda.
Amen.
Usikubali kuhadisiwa. Fanya wewe, njoo wewe, kanyaga hapa, utaona matendo makuu ya Mungu.